Tena kule nikawa nimebadilishiwa, nikawa sipewi tena chakula kingine tofauti ya nyama ya binadamu na damu.
Okay. Okay, sasa uliporudi mara ya pili kwa siku ngapi?
Nilikaa muda wa miezi kama 3 nikiwa kule.
Kama mitatu. Okay. Sasa wakati hayo yanafanyika mlikuwa mko Kongo, si ndio?
Nilikuwa Kongo.
Okay, baada ya ni kama vile umehitimu ndo ukarudi Tanzania. Ulirudi Tanzania kuja kuanza kazi rasmi mwaka gani?
Hapana, kazi rasmi nimeianzia Zambia, Mpulungu.
Ulianzia Zambia.
Ndio.
Mji gani?
Mpulungu.
Mpulungu.
Ndio.
Kwa hiyo ukatoka DRC, ukatoka Kongo mwaka gani?
Nakumbuka ni mwaka 95 mwezi wa 6 ndio nilikuwa Mpulungu pale, na nilitumwa kule kikazi ni kwa sababu walikuwa wameandaa mkutano mkubwa sana wa Injili. Sasa ndio sasa ikasemekana ya kwamba inatakiwa kazi ifanyike, ule mkutano usifanikiwe.
Mkutano mkubwa wa Injili ulikuwa unafanyika huko Mpulungu. Kwa hiyo ukatoka Kongo ukaenda Mpulungu.
Nilikuwa ni kuzimu, nikatoka kuzimu ndo nikaenda kule
Huko kutoka kuzimu unaibukia Mpulungu.
kikazi.
Kwa hiyo ukirudi huko sasa unachukua mwili wa kawaida,
Yaani ukisharudi katika dunia hii unavaa huu mwili wa kawaida.
mwili wa kawaida.
Ndio.
Okay, kwa hiyo ukaenda kwenye mkutano.
Ndio. Ni kwa sababu kulikuwa na vikao ni kwenye makanisa wakati wa kuchangisha ile michango yao kwa ajili ya ile mikutano, ni wengi wanainua mikono na nini, inabidi inakuwa ni rahisi mtu kutoa ahadi ni kwamba mimi nitachangia labda 300,000, 400,000, lakini mpaka tarehe ya mkutano ifike, huyu mtu mnamkwamisha tu asitoe ile pesa ili kufanikisha.
Lakini asitoe. Oh. Sasa ile ulipolifanya lilifanikiwa.
Ni kwa sababu mipango yetu ilienda vizuri, sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Lakini baadaye wao wenyewe waliamua kufanya maombi kwa ajili ya ule mkutano.
Wakafanya maombi kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya watu kutoa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna fulani kwamba ile mipango yenu ilishindwa kwa sababu watu waliomba.
Sasa walivyoanza maombi, unajua maombi inakuwa ni kama ni bomu ambalo limetegwa, muda wowote linalipuka. Sasa wanapoanza maombi kule kunakuwa na hali ya kutokuelewana, kila mtu anatafuta jinsi atakavyoweza kujiokoa.
Mtafuruku. Kwa hiyo maombi yalipofanyika, mipango ikafa na mkutano ukaja ukaendelea vizuri.
Yaani chaneli zote, ajenda zetu zote, kila kitu kilivurugika.
Maombi yakifanyika.
Ndio
Kwa hiyo ina maana sasa inaonekana kwamba huko maombi yanapigwa vita sana kwa kufanya watu wasiombe.
sana. Kwa ulimwengu wa kijini maombi huwa yanaangamiza sana, yanaua sana, wanaisha sana.
Okay.
Ila tu maombi vile vile yanakuwa yani ni kama silaha.
Ya kuangamiza ule upande wa shetani
Ni kuvuruga mipango yote na nini.
yote ya shetani anayokuwa amepanga,
Ila vile vile mwombaji asipojua namna tena ya kutumia maombi, anaweza tena yeye mwenyewe akajiingiza kwenye matatizo. Kwa mfano, unapotamka kwamba ninakukamata kwenye ulimwengu wa giza kule, huwa ni kweli wale waliokuja kwa niaba ya wewe, unapoamuru kwamba ninakukamata, huwa wanakamatika.
kwamba nakukamata kwa jina la Yesu Kristo na kufunga, yani inatokea uhalisi kabisa.
Huwa wanakamatika.
Nyie mlioko
Inatokea kule ni halisi, wanakamatika. Sasa wanachosubiri ni amri yako kwamba wapi waende. Sasa ukiishia ni kusema na kukamata kwa jina la Yesu, basi ame. Wale watu wako na wewe kila unakokwenda, ni kwa sababu ni mali yako.
wanakuwa wako kila unakokwenda kwa vipi sasa? Yaani kwamba
Si umewakamata sasa, si wa kwako, waende wapi? Hawana sehemu nyingine ya kwenda, wanasubiri amri ya kwako.
wanasubiri amri ya kwako wewe. Kwa hiyo wanaambatana na wewe, usiposema labda nafanya kitu fulani,
Na bahati mbaya ikatokea umemaliza maombi, umeenda na nini, hujawaamuru kokote, ikafikia hatua ukateleza, tayari umewafungulia mlango, ni kukumaliza kabisa.
ukatelezaje? Ukateleza kwa maana ya kuteleza kuanguka au ukafanya kosa fulani.
Yani ukamkosea Mungu wako, ule utukufu ukaondoka, Tayari unakuwa umewafungulia mlango, na maadamu ulishawashika wanaingia, na ikiwezekana utakavyoanguka hutoinuka tena.
Ukafanya kosa au ukafanya Wanakushambulia. Oh. Kwa hiyo
Na tayari watakuwa wanapata na ile ahueni, wanaweza wa kutoka wakarudi tena kuzimu, wakachukua nguvu zingine kaleta. Na kama watakuwa na cheo ni kama ndichofikia, ikishafikia hivyo ulinikamata, tumeambatana, wewe umeanguka, nimeshaingia, ninaenda ninachukua wengine nawaweka, mimi narudi kufanya kazi.
sasa kwa sababu umeshaokoka inaonekana Biblia utaielewa haraka. Kwa sababu kuna mstari unaosema hivyo hivyo kwamba shetani akitoka kaja akachungulia tu nyumba imekaa vibaya vibaya, anaenda anachukua wengine saba.
Ndio.
Sasa kwa sababu umeshaokoka sasa inabidi sasa utakuwa utasoma Biblia kuliko mtu mwingine yote nafikiri. Okay, sasa mliharibu huo mkutano wa Mpulungu, mkaharibu wapi mwingine?
Sawa sawa.
Yaani ilikuwa ndio shughuli ya kushughulika na mikutano peke. Ulipomaliza hapo kuna mwingine ambao
Mikutano ni mingi tulioshughulika nayo. Nakumbuka mkutano
mmoja ulifanyia wapi? Kwa Tanzania hapa mmefanya mingapi mlitaka kuharibu
ni kwa Tanzania. Kwa kweli nilikuwa bado kabisa sijatumika kwa Tanzania, ila kwa Uganda, Kenya, nikote nimefanya.
kwenye mikutano? Kwenye swala la mikutano.
Ethiopia
Okay.
ana kwa ndio.
Kwenye mikutano Ethiopia ulikuwa ni mkutano wa nani? Wa Bonnke au ulikuwa wa nani?
Ulikuwa wa mkutano wa mhubiri mmoja anaitwa Emmanuel Yene.
Emmanuel N.
Ndio.
Okay, wakati huo yeye aliwahi kuelezea kwamba alikuwa mganga wa kienyeji, sio alikuwa mchawi na vitu ya namna hiyo. Kwa hiyo pia mlienda
Na tumemuinda sana ili ni kumwangamiza, lakini juhudi zetu zikawa zimegonga mwamba. Kwa sababu ni wengine watakuja kwa ajili ya waimbaji, wengine watakuja kwa ajili ya waombaji, wengine watakuja kwa ajili ya mtumishi, wengine watakuja kwa ajili hata ya vyombo hivi, wengine watakuja, kila mtu anakuwa na section yake ya kazi. Ni kwa sababu huwezi ukaja ni peke yako usike eneo lote, inakuwa haiwezekani.
maeneo yote. Kwa hiyo kila mtu anakuwa amepewa assignment. Wewe bwana shughulikia maiki, wewe shughulika na vyombo, wewe hakikisha unafanya wale waombaji kama ni wakati wa kulala walale tu, wapitilize.
Haribu jenereta kule, Ndio.
I see. Yaani inaonyesha sasa kwamba shetani yeye anashughulika ni kama vile anashughulika na watu waliookoka tu.
Ndio. Ni kwa sababu mtu ambaye anaishi katika upotevu hashughuliki naye, tayari ni mali yake.
Huyo ni mwanachama wala hana haja naye.
Na hakuna haja naye.
Lakini Biblia anasema kwamba Yesu ni Bwana, shetani anakula naye sahani moja.
Ni kwa sababu hata kuzimu Biblia zipo, lakini neno Yesu limewekewa kivuli na kuandikwa mtu yule.
Kwenye Biblia mtu yule.
Neno mbinguni limewekewa kivuli na kuandikwa mahali pale.
Ndivyo Biblia inavyosomeka. Unataka kuniambia kule wana Biblia kama tulionayo ya kwetu kwamba kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, yani ipo hivyo hivyo.
Ndio. Yaani iko hivyo hivyo, ni kwa sababu hauwezi ukamfata mchungaji ili umwangushe ni bila kupitia ni Biblia anayoiamini.
Oh. Kwa hiyo shetani anapitia Biblia ile ile mtu anayonani ili kuweza kumdhoofisha mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
I say. Okay, kwa Tanzania kuna mikutano pia mlikuwa mmewahi kuifuatilia?
Ni kwa mimi bado, ila kwa wenzangu ni wengi tu.
Wenzako
Wengi sana wameshafuatilia.
walikuwa wanafuatilia hilo swala la mikutano.
Ndio.
Okay. Okay, mbali sasa na kwamba mlikuwa mnafuatilia vitu vya mikutano. Okay, ulisema umefanya kazi Bukoba. Kwa hapa Tanzania pia umesema mikoa miwili tu jaenda, ya Lindi na Mtwara.
Lindi na Mtwara.
Okay, hii mikoa mingine ulikuwa unafanya kazi kama hizi ambazo kwa mfano jana ndo umeokoka na ulikuja na lile bango lilikuwa limeandikwa unatibu hiki na hiki na hiki.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mbali na kwamba mlikuwa mnavuruga swala kwenda kuvuruga mikutano, shughuli zingine hizo ulikuwa unafanya kama ilikuwa unafanya kazi hapo ya kwamba unauza madawa na nini.
Yani uganga ni kama vile mnasema ni kanisa Assemblies, TG nini nini, inakuwa vile.
Okay.
Sasa ili kumpata mwanachama unaweza ukafika, nikafikia hapa huu mtaa mzima wote nikaanza kuagiza tu mapepo. Ni kwamba wewe mtoto yule piga, wewe mtoto yule piga, ili wazunguruke hospitalini, wataongeza mpaka damu itakataa, mpaka nini itakataa, ili aje hapa takapomchanja chale yeye ataona damu inayotoka ni ndogo sana, lakini huwa ni damu nyingi sana kiasi Cha chupa mbili ambayo ninaipeleka kuzimu kule. Tayari ni yeye anakuwa ni mtumishi, ni bila ni yeye kujua.
Bila kujua nakuta kwamba amepona.
Inaweza ikafikia hata tatizo ambalo linamsumbua likaisha, lakini ukweli ni kwamba pepo hamfukuzi pepo mwenzie,
Hiyo ni maandiko kabisa. Hiyo ni Biblia kabisa.
isipokuwa ni kulegeza tu, ili ni yeye aifurahie ni hali ile, anaona ni uko safi, na anaanza kumtukuza shetani, dokta fulani bwana, yule mganga acha bwana, yule mua yule ametokea sehemu fulani yule, kwanza ametembea sijui ameenda wapi India, hajui ya kwamba anampa utukufu nani.
Nguvu kwamba niko mzima. Okay. Okay. Na kwamba lile pepo tu limepunguzwa tu nguvu, sio kwamba amepona kabisa. Okay. Kwa mfano, okay, mbali na kwamba mnavuga mikutano, kuna watu wanakuja, ulikuwa wanakuja kwako kutaka labda msaada wa kuwa matajiri, kufanikiwa kibiashara, au labda mtu anataka mroge fulani, huyu jamaa bwana amekuwa akinifanyia kitu kibaya. Kuna watu wa jinsia walikuwa wanakuja kwako
Wengi sana. Na mtu yeyote ambaye alikuwa anataka utajiri sharti amwage damu.
masharti ya mwage damu,
Amwage damu.
damu ya kuku au ya mtu, au inategemeana na,
Damu anaweza hasa ilikuwa ni yeye mwenyewe, mke wake au mtoto wake.
yaani mtu anakuwa tayari kutoa mke wake na au mtoto wake kwa sababu ya kuwa tajiri.
Ndiyo. Na ilikuwa ukitimiza ni kweli utakuwa bilionea.
Wewe kuna watu wa aina hiyo ambao wamewahi kuja kwako kwa jinsi hiyo.
Wengi sana, wengi sana.
Okay, mke wako inatokea unamfanyaje sasa? Kwa mfano akisema natoa mke wangu
Yani unaweza ukamtoa sehemu ni moja ya mwili wake, sio kwamba ni yeye. Ni kama ni wewe ukisema mimi natoa kifua, kwa hiyo pepo linakaa kwenye kifua chako, kwa hiyo utakuwa unakohoa ni mpaka usaha.
kwenye kifua,
Sasa wakati unakohoa ule ni mpaka usaha, huku mapepo ni yanakuletea mabilioni ya shilingi, wewe unaumia kifua, ni hela inaingia.
mama anakuwa anaumia, au kama ni mtoto lakini uko hela hela.
Au mtoto utakayemtoa yuko anateseka, ni kwenye maumivu, ndivyo wewe huku unavyoingiza pesa.
I see. I see. Na hizo shughuli umezifanya kwa watu wa aina nyingi hapa Tanzania.
Aina nyingi sana, ni kwa Tanzania na nchi zinginezo tu, aina nyingi sana.
Mlikuwa unafanya hiyo shughuli.
Ila sasa kingine, Lucifer huwa hatoi kitu chochote bure. Tunapokupa utajiri huo, usifikirie kwamba utakuwa ni utajiri wa kudumu, kwa sababu alile jambo utalifanya kwa siri, ila baadaye sharti tukuweke wazi ili ijulikane wewe vyovyote vile ulikuwa unamtumikia. Kwa hiyo ule utajiri unaweza ukakaa nao hata ni miaka 20. Baadaye ndio maana unaambiwa tunakupa miko. Baadaye tunakaza uzi, tunakumaliza. Ni wewe utasema kwamba nilivunja labda mwiko ndio maana nimepata matatizo.
Kwa hiyo ni kwamba okay, mnakuwa na kipindi ya kwamba huyu mtu awe tajiri miaka fulani, au kwamba yanakuwepo masharti ya kwamba ukivunja tu mwiko basi unaondoka.
Basi unaondoka.
Kwa mfano okay, labda nieleze unania kwangu kwamba muda fulani niliwahi kwenda Masasi, inaitwa Michiga, nikaambia kulikuwepo na mtajiri mmoja alikuwa amepewa masharti kwamba akitaka kwenda kwao lazima atembee kwa mguu kutoka Masasi mpaka Newala. Kwa hiyo unakuta mwingine mnakuwa mmempa masharti gani?
Ni kwa sababu ni mengi ambaye anakuwa ameambiwa hivyo, ni kwa maana hiyo ni yeye alikuwa mgumu kujitoa yeye, mtoto au mke wake.
Kwa hiyo anapewa sharti ya kwamba yeye
Naweza kukupa utajiri lakini usivae nguo ya bei zaidi ya nguo ya mtumba.
I say. Kwa hiyo anapewa sharti na mtu anakubali
Anakubali. Au usilalie kitanda cha godoro wala nini, ulalie ngozi chini.
ngozi au mkeka,
Ya ng'ombe au ya mbuzi au kondoo.
usile chakula kizuri. Okay. Okay. Kwa Tanzania hapa muda tulipokuwa tunaongea kabla tuanze mahojiano haya, ulisema ile ajali ilitokea Dodoma, ninyi ndio mlisababisha. Mlikuwa mnalenga nini pia kwenye hiyo ajali?
Ile ajali ilisababishwa ni kwa sababu kwa nchi nzima ya Tanzania wale walengwa wachungaji wote walikuwa na mkutano mkuu Dar es Salaam,
Kulikuwa na mkutano mkuu Dar es Salaam.
wa makanisa yote yanayobatiza kwa maji mengi.
Yanayobatizwa kwa maji mengi.
Ni kwa sababu makanisa yote yanayobatiza kichwani yote ni Lucifer.
Ni Lucifer.
Okay.
Ni kitu ambacho kilicho kweli kabisa ni kwamba kwa sababu hata watumishi wa yale makanisa ni wengi ni wanachama kule.
Okay. Wako watu ambao pia wanakuwa wameokoka kutoka kwenye makanisa ambayo sio yanayobatiza maji mengi. Hilo nalo lilikuwa mnalitazamaje?
Si sahihi. Hakuna yeyote aliyeokoka sawasawa na bado akaendelea kuwa mtakatifu endapo atakuwa mbatizo, kwa sababu Lucifer anauheshimu ubatizo, kwa sababu mtu yule alikufa na akafufuka na akawa adui yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiwa mfuasi wake, unapozamishwa unakufa naye, unapoinuliwa unaibuka naye, umefufuka naye, lakini kichwani ni bado wewe hauko na yule mtu.
Okay.
Hata kama utajazwa Roho Mtakatifu utakuwa unafanyaje? Na akatuonyesha andiko moja Lucifer alinasema kwamba mtu atakayeshika sheria yote, manabii na Torati, akajikwaa katika neno hili, amekosa juu ya yote.
Nani aliwaonyesha? Moja. Aha.
Kwa hiyo hata ubatizo Lucifer anaheshimu sana. Ndio maana mtu anaweza kuhudhuria mafundisho, kesho ndio ubatizo, akaugua ghafla, aidha ikatokea accident ambayo asihudhurie ule ubatizo.
Okay. Sasa ina maana shetani anataka kusema hiyo ndo qualification ya watu wote kumwona Mungu. Labda tusiende huko. Uniambie kilichotokea kwenye ajali ya Dodoma.
Ni ajali ya Dodoma ni kwamba ule mkutano tulijitahidi sana kwenda kuziwia, kuvuruga mipango yao, lakini ilishindikana. Ikaonekana ni kwamba sasa yatumwe mapepo ambayo ni kazi yao ni kusababisha ajali. Sasa ni kwa sababu na wale watumishi walikuwa kwenye behewa moja, kutoka mwisho ilikuwa behewa la 9 nalikumbuka. Sasa ni baada ya treni kuanza safari yake ni kufika eneo tulilolikusudia na tulipokuwa tumepanga majeshi yetu, ile injini ilinoki.